Kuna gadi ya aina mbalimbali, na ile ambayo tumeweza kuanza kuona leo ni ile ya garden line ambao wamepiga mstari upande mbili, na wale mwili na wale ambao wageni wamefika wanapitia hapo katikati. Ikipita hapo tunaenda katika kambi zetu ambapo kila siku tuna sherehe za usalama ambao hufanywa pale mlangoni, ikiwa wale ambao walifanya kazi usiku wanabadilishwa na wale ambao wameingia mchana.
Asubuhi.
Hiyo inakuwa ni kitu kama gari ndogo, karibu watu kama, inategemea kiasi cha ulinzi ambayo imewekwa pale, na kati ya maybe askari kama 10 na 20 watakuwa pale kufanya hiyo. Lingine ni kwamba katika kambi mbalimbali kuna sherehe mbalimbali hufanyika katika kambi hizo, na mkuu yote akija kutembea katika kambi hiyo kuweza kutembea, kuweza kuangalia vile kambi ilivyo. Hapo wanafanyiwa ile tunaita quarter guard, ambaye ni karibu kama watu karibu 14 hivi ambao wako pale laini mbili kuweza kufanya hiyo. Kupitia hapo inayofuata ni ile ambayo tunaita half guard. Half guard line unaweza kuiona saa zingine ikiwa kama pale ukienda pale airport, rais akija yote ambaye anatembea utaona half guard kwa amejitokeza. Now full guard ambaye ndio ya juu zaidi inaundwa na unaiona siku ya National Days. National Days.
Nasikia waelekezi wangu pia wanauliza full guard na half guard huwa pengine ina idadi ya wanajeshi wangapi na wangapi kutoka Kenya Army, Kenya Navy na vile vile
Now siwezi kusema ratiba kamili ni ngapi kwa sasa, lakini half guard huwa sana sana ni kutoka kwa service moja, iwe ni Kenya Army, Kenya Air Force ama Kenya Navy. Ndio maana unaona wakati kuna rais anatembea, rais ametutembelea hapa nchini, itakuwa ni either ni blue ama ni white ama ni red, itakuwa ni moja. Ikiwa full guard sasa utaona display kamili ya jeshi yote.
mchanganyiko.
Ikiwa kule mbele itakuwa ni jeshi la nchi kavu, katikati jeshi la anga, na mwisho pale nyuma kwa nyeupe safi yao wale wanajeshi wa Kenya Navy. Na hiyo pia itakuwa karibu na I believe kutoka karibu watu 80 watakuwa pale.
Naam. Yamkini katika kila uongozi wa taifa kitu kinachopewa umuhimu ama kipaumbele mara nyingi huwa usalama wa taifa. Zungumzia uhusiano wa Rais Mwai Kibaki na vile vile jeshi na vile vile vyombo vya usalama humu nchini. Ulikuwa ni uhusiano wa aina gani kama unavyokumbuka, na kipi alikipa kipaumbele kuhusiana na masuala ya ulinzi wa taifa?
Ningetaka kusema ya kwamba kwa wakati wake akiwa amri jeshi mkuu, Rais Kibaki aliweza kupatia vikundi mbalimbali vya usalama nchini ile freedom ya kuendesha mambo yao kwa njia ambayo walikuwa wanafikiria ni bora zaidi, iwe ni polisi, iwe ni wanajeshi, wote walikuwa na hiyo freedom kuendesha kazi yao kwa njia ya hali ya juu vile wameweza kufunzwa hapo mbeleni. Na ningependa kurudia tena jambo niliongea asubuhi leo ya kwamba kwa upande wetu kama jeshi la Kenya tuko na training ya hali ya juu sana. Tunaheshimiwa zaidi katika ulimwengu kutokana na training ambayo tumeweza kupata katika miaka mbalimbali. Na pia tukienda kule nje, hata katika mambo ya usalama, peacekeeping ya Umoja wa Mataifa, jeshi la Kenya huwa liko juu kabisa, liko mbele kabisa. Na kwa hapo kabisa Mtukufu Rais alitupatia nafasi kufanya kazi bila wasiwasi wote kwa njia ambayo ilikuwa ni bora zaidi. Ningetaka kusema ya kwamba pia alikuwa na furaha sana akija kambi zetu, alikuwa na furaha nyingi zaidi akiwa amekaa pale, ametembelea gwaridi wakati kufika wa mchana. Alikuwa na furaha kukaa na maofisa wote na kuweza kuongea na hawa. Ile sehemu kubwa kabisa ilikuwa ambaye anakuja zaidi ni pale katika passing out either ya askari ama wale ofisa wa kijeshi. Na kweli akija ilikuwa ni siku ya furaha kwake na kwa sisi pia. Sisi pia wenyewe tulikuwa tunafurahi sana kuweza kupata nafasi hiyo kukaa na yeye na kusikia kwake mambo ya busara.
Nafikiri utanikosoa ikiwa nitasema makosa kwamba lazima ulikuwa unahudumu katika jeshi wakati yeye akiwa rais katika taifa hili. Na wakati mmoja, licha ya mengi ambayo yamesemwa kuhusiana na mazuri aliyoweza kufanya, nafikiri dosari katika uongozi wake kama alivyomuuliza Profesa Sam Ongeri, ilikuwa wakati ambapo kulikuwa na changamoto za kisiasa, tukaingia katika sehemu ambapo kukawa na mapigano ya kijamii hapa na pale, hatimaye ikapelekea kuwe na uwiano Ambapo mataifa ya kigeni yaliweza kuingilia kati kuhakikisha kwamba nchi inakuwa salama. Wakati huo kama jeshi kulikuwa na hisia gani kuhusiana na usalama wa taifa? Maanake kuna wakati ambapo wengi pengine walimlaumu kwamba ilichukua muda mrefu kabla ya kuhusisha jeshi katika kuweza kutuliza amani humu nchini wakati wa tanda belua la kisiasa. Uhusiano huo ulikuwa namna gani wakati huo pengine?
Kwa upande ya jeshi la Kenya, jeshi nyingi pia katika ulimwengu, kazi kubwa ya wanajeshi ni kulinda nchi kutokana na ile threat ambayo ingetoka nje ya nchi, ndio ili wale ambao wako katika what we call civil security services kama polisi hivi waweze kufanya security katika within our border katika nchi yetu. Na wakati ilipotokea wakati huo, ilikuwa ni kwamba polisi walijaribu, lakini ikawa imekuwa zaidi kwao, na tukaweza kualikwa, na kualikwa kawaida huwa ni katika kufuatana na sheria, sio sisi kutoka kambi na kwenda kufanya mambo haya mpaka tuambiwe ndio kuna mahitaji sasa, tunaomba mje pale kidogo muweze kusaidiana. Na kweli tuliweza kutoka nje katika kambi mbalimbali na kuongea na raia bila kupiga kusumbuana. Nafikiri kulikuwa na heshima pia. Na kitu moja ningesema ni kwamba ya muhimu ni kwamba jeshi letu la Kenya tuna heshima kubwa sana kutoka kwa wananchi, na pia sisi wenyewe pia tunaheshimu wananchi sana. Visa vya sisi kuweza kupitana na wanajeshi na raia huwa ni ngumu, unless wawe ni wale mabandia ambao wako na nia mbaya katika sehemu mbalimbali. Ingine ya raia wema, hasa shida hawa.